Mkono wako mwabudu Bwana. Mataifa yote yatakusanyika wapi? Nayo Tanzania itakusanyika wapi? Mataifa yote yatakusanyika wapi? Ndipo tutamwimbia haleluya. Wewe ndugu yangu utakusanyika wapi siku moja? Jiulize moyoni mwako. Baada ya mambo yote chini ya jua, kuna saa itafika utahitajika mbele ya kile kiti cha hukumu. Ufunuo 20 anasema, na iwapo jina la mtu yeyote alikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwe jehanamu ya moto. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya siku hii ya tatu ya kambi yetu ya maombi hapa Mount Zion Land Mwanza. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwatia nguvu waombaji, kamati ya maandalizi na kila mmoja ambaye Bwana amempa nafasi na sehemu katika utumishi huu. Wote ambao wamekutunga mkono na kutupa mkono wa shirika tangu tulipoanza, ninakushukuru kwa ajili yao, kwa ajili ya Apostle Mato ambaye Bwana umempa neema ya kuacha majukumu yake yaliyo mengi hata akaja kutuhudumia. Tunakushukuru kwa ajili yake na kwa familia yake. Rehema zako Mungu wetu zizidi sana juu ya taifa la Tanzania na mataifa ya ulimwengu, ili tukujue wewe. Roho Mtakatifu, sema nasi wakati huu, ukitufunulia siri, ukituhudumia kwa hekima, maarifa, uwezo na dalili za Roho katika maombi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu keti. Mungu ametupa wakati mwingine mzuri. Hakikisha moyo wako na mawazo yako vimetulia mbele za Bwana. Rekebisha kidogo sauti. Hakikisha moyo wako na mawazo yako vimetulia wakati huu tunapokwenda kujifunza asubuhi hii habari za kutengwa kwa taifa. Anasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Nataka niseme kwa habari za kutengwa kwa taifa. Taifa ni nini? Taifa ni nini? Kwa mara ya kwanza Mungu alipokuwa anasema habari ya taifa, inaonekana kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 10. Ndio mara ya kwanza kabisa neno taifa Neno taifa kutamkwa kwenye Biblia ni Mwanzo sura ya 10, ni baada ya gharika. Ni baada ya gharika ndipo tunaanza kuona kwa mara ya kwanza neno taifa likitamkwa ndani ya Biblia. Kwa hiyo Mwanzo sura ya 10 mstari ule wa 31 na 32. Mwanzo sura ile ya 10 mstari wa 31 na 32. Biblia inasema hao ndio wana wa Shemu kufuata jamaa zao na lugha zao katika nchi zao kufuata mataifa yao. Hizo ndizo jamaa za wana wa Nuhu kufuata vizazi vyao katika mataifa yao. Na kwa hao mataifa yaligawanyika katika nchi baada ya gharika. Kwa taifa ni mjumuiko wa jamaa. Taifa ni mjumuiko wa familia. Taifa ni mjumuiko wa jamaa. Taifa ni mjumuiko wa familia, ni mjumuiko wa jamii. Narudia tena, taifa ni mjumuiko wa familia, ni mjumuiko wa jamii zenye utaratibu wa namna ya kuishi. Taifa ni mjumuiko wa jamii, ni mjumuiko wa familia, ni mjumuiko wa wanadamu waliojikusanya pamoja na kujiwekea utaratibu unaoendesha maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo kabla ya taifa palikuwa na nchi. Biblia inasema kwa mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo Mungu hakuumba taifa pale mwanzo, alianza na mbingu na nchi, ndipo taifa likaja baada ya mwanadamu kuingia. Na neno taifa linaonekana kwa mara ya kwanza kwenye hiyo Mwanzo sura ya 10 mstari wa 31 na 32. Bwana Yesu asifiwe. Matendo sura ya 17 mstari wa 26. Matendo ya Mitume sura ile ya 17. Tunaangalia taifa ni nini? Taifa limetoka kwenye kitu gani? Taifa ni nini? Limetokea wapi taifa? Maana tunakwenda kuzungumza habari ya kutengwa kwa taifa. Matendo sura ile ya 17 mstari wa 26 anasema hivi. Matendo sura ya 17 mstari wa 26 anasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja. Kwa hiyo andika, taifa limetoka kwa mtu. Taifa linatoka kwa mtu mmoja. Kwa hiyo taifa limetoka kwa Adamu wa kwanza. Taifa limetoka kwa mtu mmoja. Kwa mfano, kwa lugha ya kisiasa unaweza kusema Tanzania imetoka kwa Nyerere, ndio maana anaitwa baba wa taifa. Unaweza kusema kwa lugha ya kisiasa Kenya imetoka kwa Jomo Kenyatta, Mzee Jomo Kenyatta. Unaweza kusema kwa lugha ya kisiasa taifa limetoka kwa mtu fulani. Zambia imetoka kwa Kenneth Kaunda. Kwa hiyo anasema naye alitoa, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mtu mmoja. Kwa hiyo kuna mtu anayeanzisha taifa, kuna mtu anayeanzisha ukoo. Kama unaitwa ukoo wa Buberwa, maana yake ni kwamba yule Buberwa ndio chanzo cha hiyo familia na huo ukoo. Kwa mnapokutana, kuna mtu ameanzisha huo ukoo au hiyo taifa, ni yule chanzo ambaye jina lake ndio mmepewa na ule ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mtu mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote. Kwa hiyo kilitangulia nchi kwanza. Ndio sababu Mungu anasema kwenye ile Nyakati wa Pili 7:14, Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kunitafuta uso na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Sio kuponya taifa lao, kuponya nchi, kwa sababu taifa limetoka kwenye nchi. Mungu anapotaka kuponya anashughulikia kile kiini cha tatizo. Mungu anapotaka kuponya anashughulikia kile chanzo cha tatizo. Kwa kama ndani ya taifa kumetokea mambo yasiyofaa, kumetokea uharibifu, kumetokea vitu ambavyo haviko sawa, Mungu anataka kushughulikia, anaenda kwenye kile chanzo. Ndio maana anasema nitaiponya nchi yako, hasemi nitaponya taifa lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile misingi ndio inayoamua. Anasema kwenye Zaburi 11 mstari wa 3, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo misingi ya taifa ni nchi. Na nchi maana yake ni nini? Nchi maana yake ni eneo lenye mipaka halali. Nchi ni nini? Nchi maana yake ni eneo lenye mipaka halali, ndio inaitwa nchi. Na neno linasema hapa kwenye Matendo 17:26 kwamba alifanya taifa kutoka katika mmoja. Anasema wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati. Kwa jambo la pili ambalo Mungu analitenda au anaponya kwenye taifa ni nyakati za hilo taifa. Nyakati za taifa. Kila taifa lina nyakati zake. Ndio sababu ukiangalia mataifa yote yamepata uhuru kwa nyakati zao, kwa miaka yao, kwa majira yao, kwa muda wao. Hayakupata uhuru kwa pamoja, yalipata uhuru kwa miaka tofauti tofauti. Tanzania imepata uhuru mwaka 61, Kenya 62, na kadhalika Uganda na Zambia na Malawi, Afrika Kusini 94, unaweza ukaona Sudani. Kwa hiyo anasema aliwatengea hilo taifa waweze kukaa juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo nchi ndio inayobeba taifa. Alafu akaweka nyakati za taifa. Manake nyakati zipo za kuharibiwa kwa taifa, nyakati zipo za kujaribiwa kwa taifa. Ukiona nyakati, ndio maana anasema kuna majira ya kulia na kuna majira ya kucheka, kuna majira ya kuomboleza na kuna majira ya kufurahi, kuna majira ya kupenda na kuna majira ya kuchukia. Kwa kama Tanzania ilikuwa haijapita kwenye nyakati hizo, lazima ipite kwenye hizo nyakati, kwa sababu Mungu ameziweka hizo nyakati. Kuna nyakati za kuanguka, kuna nyakati za kuinuka, kuna nyakati za kudharauliwa, kuna nyakati za kuheshimiwa. Zinakuwepo katika maisha ya mtu, zinakuwepo katika taifa. Ndio sababu Mungu aliziweka hizo nyakati. Anasema akaweka na nyakati. Kwa watu wengi wanaweza wasielewe kile ambacho kinaendelea. Hizo ni sehemu ya nyakati ambazo Mungu ameziweka ili tujue yeye ni Mungu anaishi, na pasipo yeye hatujiendeshi wenyewe, na pasipo yeye hatuwezi wenyewe, na pasipo yeye hatuinuki, na pasipo yeye hatufanikiwi, na pasipo yeye hatuendelei, na pasipo yeye hakuna amani, na pasipo yeye hakuna haki, na pasipo yeye hakuna umoja. Kwa hiyo ukijisahau, Mungu anakuletea nyakati za kukukumbusha, anazileta mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 26, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani. Kwa hiyo hakuna kinachotokea ambacho hakikuamriwa juu ya taifa. Kilishaamriwa na kikasetiwa muda wake, kwamba ukifika muda huu kitazaliwa kitu hiki, ukifika muda huu kitatokea kitu hiki. Kipo tayari, kilishaamriwa, kilishawekwa kwenye utaratibu wa Mungu tangu zamani. Hakitokei kwa bahati mbaya, kipo tayari kwenye utaratibu wake, kipo tayari kwenye mapenzi yake, kipo tayari kwenye mipango yake, kipo tayari.
Alafu anasema akiisha kuwekea nyakati zilizoamriwa tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Jambo lingine linaloponywa, linalotengwa ni mipaka ya makazi. Mipaka ya makazi. Kwa hiyo mipaka sio, haikutokana na Bismarck Otto von wa Berlin Conference ya mwaka 1884-85 kwamba waligawanya bara la Afrika, Scramble and Partition for Africa. No, mipaka ni wazo la Mungu. Mipaka ya makazi ni wazo la Mungu. Anasema aliwawekea mipaka ya makazi yao. Ndio sababu hata kwenye jamii zetu kuna mipaka. Unajua hili ni eneo la Wamasai, unajua hapa ni eneo la Wachaga, unajua hapa ni la Wapare, unajua hili la Wasambaa, unajua hili la Wadengereko, unajua hili la Wamakonde, unajua hili la Wayao, unajua hili la Wamwera, unajua hili la Wangoni, unajua hili la Wakinga, unajua hili la Wahehe, unajua hili la Wanyakyusa, unajua hili la Wanyamwezi, unafahamu hili la Waha wa Kigoma, hili la mipaka ya makazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Aliweka mipaka ya makazi ili nini? Ili mtu asiusogeze mpaka wala asivuke mpaka wa mwingine. Mungu alitenga. Kwa moja ya mambo ya kuombea kwenye taifa, namba moja, ombea ile asili ya taifa. Chanzo cha Tanzania ni nini? Nani aliyehusika na kulitambulisha taifa la Tanzania kisiasa? Ni Nyerere. Kwa lazima uelewe siasa ya Nyerere ilifanya fanyaje vitu, ilimtegemea Mungu wa aina gani, ilikuwa na utaratibu upi wa kufanya mambo yake na kuiendesha. Hapo ndio unaanza kuomba, maana hiyo ndio misingi iliyowekwa. Uchumi wake ulikuwaje? Ulikuwa ni uchumi wa ujamaa na kujitegemea. Je, ulifanikiwa? Hapana, ulishindwa. Kwa hiyo hiyo ni roho ya kupoteza uchumi. Unaomba. Je, alifanikiwa kulinda rasilimali za nchi? Ndio, alifanikiwa. Hakutaka zichezewe. Unamkumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili la kuliombea pale ni nyakati. Mungu tunakusihi usituingize katika nyakati mbaya. Maana umesema kwenye Mhubiri 3, kila jambo lina majira yake chini ya jua, na umetaja kabisa zipo nyakati za kuomboleza, zipo nyakati za kufurahi, zipo nyakati za kupungukiwa, zipo nyakati za kuwa navyo tele. Kwa hiyo hizo nyakati zipo. Kwa hiyo ili tupite kwenye hizo nyakati, ni maombi ya kumwambia Mungu, tunajua zipo nyakati kwa kila mtu chini ya jua, tunaomba utupitishe salama kwenye hizo nyakati. Nyakati ni kitu cha muhimu. Kule kuchomoza na kuzama kwa jua ndicho kinachoitwa nyakati. Kuchomoza na kuzama kwa jua. Na Biblia inasema hivi, jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Ndio sababu mvua inaweza ikanyesha mwezi mzima, kukawa na mafuriko, kukawa na tope, kukawa na ubichi, lakini jua la masaa 24 linaweza likakusaulisha kwamba kuna mvua ilinyesha, kwa sababu ndani ya jua kuna nguvu ya kupiga, kuna nguvu iko ndani ya jua. Ndio sababu anasema jua halitakupiga mchana, Zaburi 121, wala mwezi wakati wa usiku. Kuna majira yametengwa ndani ya jua, ndani ya mwezi yametengwa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kuna majira ya nuru, kuna majira ambayo mambo yanakwenda, kuna majira ambayo vitu vinatembea, hutumii nguvu kubwa, na kuna majira ya usiku, majira ya mwezi, wakati wa kupapasa, wakati wa giza, kama anavyosema kwenye Mika sura ya 7 mstari wa 8, usifurahi juu yangu e adui yangu, niangukapo nitainuka tena, niketipo katika giza kuu, Bwana atakuwa nuru yangu. Maana yake inatokea wakati wa giza, kama sasa Tanzania inakaa ipo kwenye sehemu ya giza, haielewi cha kufanya. Kila mtu anaongea cha kwake, kila mtu anatoa mashauri yake, huyu anasema kile, huyu anasema hiki. Ni kwa sababu ni nyakati za giza zilizoamriwa juu ya taifa la Tanzania, na Na haziwezi kuisha hizo nyakati za giza kama hatujapata ufahamu wa kuileta nuru iingie kwenye hiyo giza. Lazima nuru ije ili hizo nyakati za giza zikomeshwe. Maana zimetujilia nyakati za giza, lazima tukubali zimekuja. Kwa sababu kama huadimiti unaumwa, huwezi kupona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la tatu la kuombea ni makazi na mipaka yake. Makazi na mipaka yake. Mungu tunakusihi tusiingiliane, tusivunje utaratibu. Neno mipaka maana yake kuheshimu utaratibu uliowekwa. Ndio maana ya neno mipaka. Ndio maana ukitaka kuongea angalia mipaka yako bwana. Heshimu mipaka bwana. Unaongea na mtu unamwambia heshimu mipaka. Tuheshimiane bwana, heshimu. Maana yake usiingilie utaratibu, usivunje utaratibu. Kwa lugha nyingine, unapoombea taifa, ombea ule utaratibu Mungu aliyouweka ndani ya taifa, watu wote wafuate. Na kama watu wanataka utaratibu mwingine, basi wafuate njia zilizowekwa kufikia utaratibu ule. Wasifuate njia zao wenyewe. Kwa sababu ukishafuata njia zingine utavunja utaratibu. Na ukivunja utaratibu, wale wanaosimamia utaratibu watavunja utaratibu wako pia. Kwa hiyo jambo la tatu, tunaombea mipaka ya makazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini taifa linatengwa? Kutengwa kwa taifa maana yake, andika kutengwa kwa taifa maana yake kuwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Kutengwa kwa taifa maana yake kuwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana ili taifa lipewe kusudi lake, wito na hatima ya hiyo taifa. Haya ninayoyataja hapa ni naeleza maombi sasa. Nimeshatoa maombi matatu pale. Moja, asili ya taifa. Mbili, nyakati za taifa. Tatu, makazi na mipaka ya taifa. Makazi maana yake pia kuombea watu waishi kwa amani, watu, mahusiano ya watu ndani ya familia, mahusiano ya watu ndani ya taifa, ndani ya mitaa, ndani ya maeneo yetu, yawe ya upendo, yawe ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuombea makazi. Makazi maana yake kuombea watu tuishi kwa upendo, tuishi kwa amani, tuishi kwa umoja. Kama kuna jambo ambalo hatuelewani, tukae chini, tuangalie, tujifunze. Baba zetu walifanya nini? Baba zetu walizungumza, baba zetu walikaa mezani, baba zetu walizungumza, wakakaa chini, wakatazama, wakashauriana, wakaafikiana, wakagombana kwenye vikao, wakashindana kwenye vikao, wakakosoana kwenye vikao, lakini mwisho wa yote wakapatana, wakatoka na jambo moja la kusaidia taifa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima turudi pale. Tusiporudi pale, tutachukua desturi ya mataifa mengine na kuingiza kwetu, na desturi yoyote ambayo ni mpya huwezi kuishi. You cannot teach a new trick to an old dog. Huwezi kumfundisha mbwa mzee mbinu mpya. We have more than 60 years of independence. Tuna zaidi ya miaka 60 ya uhuru. Hatuwezi kujifunza kutatua matatizo ya taifa letu kwa desturi zingine, tutakwama. Lazima turudi kwenye misingi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutengwa kwa taifa kuna nini? Maana yake kuwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana ili liweze kupokea kusudi lake, wito wake na hatima yake. Kwa hiyo andika, ndani ya taifa kuna mambo matatu ya msingi ya kuyaombea. Mengine nakupa haya, jumlisha yale ya kwanza na kwa sita. Ndani ya taifa kuna mambo Ya msingi ya kuyaombea matatu. Yale ya kwanza matatu na haya nakupa matatu, yanakuwa sita. Kwa tunapoanza kuomba au unapokuwa kwenye bweni lako kule unaendelea na maombi kwa ajili ya nchi yetu, elewa haya maeneo sasa. Moja, ombea kusudi la taifa. Ombea kusudi la taifa. Hakuna taifa ambalo halina kusudi. Mfano Tanzania, kusudi la kuwepo kwa taifa la Tanzania ni kwa ajili ya kuwa makimbilio na ukombozi kwa mataifa mengine. Kusudi la kuwepo taifa la Tanzania ni kuwa ukombozi na makimbilio kwa mataifa mengine. Kwa hiyo omba Mungu aendelee kutupa hiyo heshima ya kuwa ukombozi na makimbilio ya mataifa mengine. Ndio sababu Mungu ameiweka Tanzania kwa ajili ya kuwa ukombozi na makimbilio ya mataifa mengine. Kwa hiyo ukiangalia mataifa mengi ya kusini mwa jangwa la Sahara, Afrika Kusini, Malawi, Zambia, Msumbiji, Namibia, Lesotho, Zimbabwe, yote hayo yamesaidiwa kwa 100% na Tanzania kupata uhuru wake. Na wale wa Freedom Fighters, wapigania uhuru wa mataifa hayo, wamekaa hapa Tanzania wakati huo Tanganyika, wakifundishwa, wakitrain, wakijificha, wakipata mbinu, wakipata pumziko ili waweze kupigania nchi zao. Kwa hiyo hilo ni kusudi la nchi ya Tanzania, kwamba Tanzania ni nchi ya makimbilio, ni nchi ya ukombozi. Hata ilipotokea shida kule Rwanda, ilipotokea shida kule Kongo, ilipotokea shida kwa ndugu zetu kule Burundi, kitu gani kilitokea? Walikimbilia Tanzania kupata makimbilio, kupata mahali pa kutulia kwanza, ili Mungu aletee amani tena, warejee kwenye nchi zao. Kwa hiyo watu wanashangaa kuona kwa nini Tanzania inaanza kugombana, kwa nini Tanzania inaingia kwenye vita. Wanashangaa kwa sababu wanajua hao wametengwa ili sisi tukimbilie kwao wakati wa matatizo. Wakiharibika tutakwenda wapi? Biblia inasema hivi, Mungu alipokuwa ameiumba nchi ya Israeli alimwambia Musa, tenga maeneo ya makimbilio. Hata mtu akiua kuna miji anakimbilia, akifika pale huyo mtu yuko salama. Kwa ndivyo Tanzania ilivyotengwa na Bwana tangu kuwekwa misingi yake, kwamba ni mahali pa usuluhishi. Watu wakigombana wanakuja kwetu sisi, tunawaketisha chini. Sio sisi kuketishwa chini na Lazaro Chakwera wa Malawi. Hapana, hapana, sio kusudi la Mungu. Namba mbili, ndani ya taifa jambo la kuombea. Kwa hiyo omba hiyo hali irejee. Namba mbili, nafasi ya taifa. Nafasi ya taifa. Mfano Tanzania. Tanzania ni mzaliwa wa kwanza Afrika Mashariki. Tanzania ni mzaliwa wa kwanza Afrika Mashariki. Andika muombaji cha ushangaa. Nafasi yetu ni ipi? Nafasi yetu kwenye kuzaliwa, kupata uhuru, kwenye tumbo la kuzaliwa, kwenye uhuru Afrika Mashariki hii yote, sisi ndio wa kwanza. Na ukifuatilia mzaliwa wa kwanza ni malimbuko, ni nguvu, ni uweza, ni heshima. Ndio maana ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo unapomsihi Mungu aturejesheni nafasi ya mzaliwa wa kwanza, tusiingie kwenye aibu. Turejee kuwa nguvu na malimbuko, turejee kuwa lango, kuwa tumbo. Tumefungulia Kenya kupata uhuru, tumefungulia Zambia kupata uhuru, tumefungulia Malawi kupata uhuru, Botswana kupata uhuru, Namibia kupata uhuru, Afrika Kusini kupata uhuru, Zimbabwe kupata uhuru. Yote hiyo imefunguliwa na Tanzania kama mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kaka akishaharibika ni changamoto, wadogo hawana cha kujifunza. Jambo lingine la kuombea pale, hatima ya taifa.
Ya taifa. Hatima maana yake nini? Ule ubadaye au mwisho au mapenzi ya Mungu juu ya ile taifa. Anasema nayajua mawazo nayowazia usoni. Kitu gani Mungu anawaza kwa ajili ya Tanzania? Hatima yetu ni nini? Isaya 18. Isaya 18. Ni kuonyesha pale kidogo hatima ya taifa. Isaya sura ya 18. Isaya sura ya 18. Kwanza ule mstari wa 3 mpaka ule wa 4. Unaweza ukasoma ile Isaya yote kwa utulivu, kwa wakati wako ukiwa umetulia. Isaya sura ile ya 18. Nataka uone hatima ya Tanzania ni nini. Isaya sura ile ya 18. Haleluya muombaji. Haleluya intercessor. Haleluya intercessor. Hosanna intercessor. Toa sauti kubwa kama unafurahia maombi. Haleluya intercessor. Hosanna intercessor. Yes. Mungu akubariki. Umekaa hapa siku tatu ya tunaenda ya 4 kesho. Unaomba. Mungu akubariki sana. Tuko watu 40 tunaomba hapa. Amen. Ndio kambi yetu ya kwanza, sio jambo dogo. Wengine wanakuja na kuondoka, tunafika mpaka 50. Lakini wengine wamesema tunatenga muda tukae kwa Bwana tuombe. Roho ya Mungu anafurahi sana. Nasema mbinguni wanafurahi sana. Sio watu wachache kuomba, watu 40. Wayahudi waliomba wachache tu kule Shushani Ngomeni, Esther na Mordekai na vijakazi wake. Na Mungu alisikia ile maombi na akaiponya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kambi yetu ya kwanza inafanikiwa mbele za Bwana. Haleluya. Isaya 18 mstari ule wa 3 anasema hivi: enyi watu mkao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa mlimani angalieni, na wakipiga tarumbeta sikieni. Wito wa Tanzania ndio nchi pekee ilipopata uhuru bendera yake iliinuliwa juu ya mlima Kilimanjaro. Na Isaya nabii anasema, enyi watu wa ulimwenguni mote, bendera ikiinuliwa mlimani angalieni, wakipiga tarumbeta sikieni. Maanake hatima ya Tanzania ni kupiga tarumbeta la unyakuo. Andika. Hatima ya Tanzania ni kupiga tarumbeta ya unyakuo, ni kutangaza habari za kurudi kwa Yesu kwa mataifa. Because there is no any other country on the earth that her flag was lifted on the mountain. It was only our nation where our flag was put on the top of Mount Kilimanjaro. That was a prophetic message. Inawezekana wale wazee walikuwa hawajui wala hili andiko hawajaisoma, lakini Mungu anapotaka kuthibitisha kwa dalili na kwa ishara, analeta kitu, anafanya jambo hata kama uelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Isaya nabii anasema, enyi watu mkao katika ulimwengu wote, enyi watu mkao Asia, mkao China, enyi watu mkao India kule New Delhi, enyi watu mkao kule Karachi, kule Pakistan, enyi watu mkao kule Bangladesh Dhaka, enyi watu mkao kule Tokyo Japan, enyi watu mkao kule New York, Washington Marekani, enyi watu mkao kule London Uingereza, enyi watu wote wa ulimwengu wote sikieni. Bwana Yesu asifiwe. Na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa milimani angalieni, na wakipiga tarumbeta sikieni. Mungu ametupa hatima ya kuibeba habari njema, injili iwaendee mataifa Tanzania. Kwa unapoiombea Tanzania, hatima yake ni hatima ya kupeleka injili ulimwenguni. Kwa unamwambia Mungu, tunakusihi tusipoteze ile hatima ya kuibeba injili na kuipeleka ulimwenguni. Tusipoteze ile hatima ya kuwapigia kelele ya kinabii mataifa yote.
Kwa hiyo Mungu anakusudia Tanzania itoe manabii ambao watapiga kelele duniani na dunia itasikia, na wewe na mimi ni mmojawapo katika jina la Yesu. Nasema wewe na mimi ni mmojawapo katika jina la Yesu. Kuwa katika nafasi ya kinabii kutangaza kile Mungu anataka mataifa wasikie. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea Tanzania ni sehemu ya kuzaliwa kitu fulani, japokuwa kimetokea katika ubaya na ugumu, lakini kinaenda kuzaa kitu fulani. Mstari wa 4 anasema, maana Bwana ameniambia hivi, mimi nitatulia na kuangalia katika makazi yangu kama wakati wa mwangaza mweupe wa jua kali, mfano wa wingu la umande katika hali ya mavuno. Sasa hapo kuna mataifa mawili, labda nikupe lingine hapa. Mstari wa 6 anasema hivi, wa 6, wote pamoja wataachiwa ndege wakali. Mstari wa 7, wakati huo Bwana wa majeshi ataletewa hidaya na watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu wakanyagao watu, ambao mito inakata nchi yao mpaka mahali pa jina la Bwana wa majeshi, mlima Sayuni. Tanzania ni nchi ambayo mito mingi inakata kwenye nchi yetu, lakini wakati huo watu warefu laini wakina nani hao ambao mito inapita pale? Ni Sudani ya Kusini, watu warefu laini Sudani. Kwa hiyo Sudani nayo ina wito, ndio sababu shetani anaifuatilia, anaivuruga kwa sababu ule wito. Mwizi hawezi kukukimbiza kama una mkoba, anakimbiza anachokiona umekishika, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaombea la kwanza nimesema tunaombea nini? Namba moja kabisa pale mwanzo, tuende kwa sauti, asili ya taifa. Mbili, nyakati. Elewa kuna nyakati nzuri na mbaya. Ndio maana Mungu akasema yale maji yajitenge, pale pakavu paonekane na pale pakavu paitwe nchi. Ni Mungu mwenyewe alitaka kuwe na ukame, kuwe na pakavu, dry land. Ni Mungu mwenyewe kwamba kulikuwa na maji, maji maana yake ustawi, maana yake uhai, maana yake ubichi. Lakini ikafika wakati Mungu akasema yale maji yajitenge, pale pakavu paonekane, paitwe nchi. Kwa kuna wakati mambo magumu yanaruhusiwa, mambo makavu yanaruhusiwa, mambo ya ukame yanaruhusiwa. Mungu mwenyewe tangu mwanzo wa uumbaji aliumba hivyo, lakini anataka tuwe na ufahamu wakati magumu yakitokea, makavu yakitokea, uwe na uelewa wa namna ya kutunza ubichi wako ili usiathiriwe na ule ukame. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu la kuombea, tusome kwa sauti: makazi na mipaka. Maana yake nini? Watu waishi kwa umoja, waishi kwa furaha, waishi kwa amani, mahusiano yawe mazuri, tupendane wote, tupendane, tuwe na kauli za kupendana, tuwe na kauli za kusameheana, tuwe na kauli za kujengana, tuwe na kauli za amani, za kutafuta amani, za kutafuta ushirika, za kutafuta umoja, kwa sababu mimi unanitegemea na mimi nakutegemea. Hakuna asiyemtegemea mwenzake. Kwa tunaombeana makazi na mipaka yetu, tusivunje utaratibu ambao Mungu ametuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne la kuombea pale, jambo la nne, twende kwa sauti Tusome kwa sauti, twende. Kusudi, nimesema Tanzania ina kusudi gani? Wito wake ni nini? Yaani naposema kusudi ni kama wito. Wito wa Tanzania ni kitu gani? Kwa ukombozi na makimbilio ya wengine, si ndio? Kama unasinzia sinzia huwezi kuelewa unachoelewa, unachosema. Unatakiwa uwe active. Kusudi ni nini? Rudia kwa sauti, kusudi ni nini la Tanzania? Kuwa ukombozi na makimbilio ya mataifa mengine. Kwa hiyo ukipoteza hiyo nafasi, Mungu hadhihakiwi, atainua taifa lingine, ataliposition. Mungu hataweza kukimbilia pale. Ndio maana anasema tuombe. Tumejikusanya hapa kuomba, tusipoteze hiyo nafasi ya huo wito.
Sema amen. Tusipoteze hiyo nafasi. Jambo lingine la kuombea ni kitu gani? Nafasi yetu ni nini Tanzania? Ni mzaliwa wa kwanza katika Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara, sio Afrika Mashariki tu, na nchi zote za kusini mwa jangwa la Sahara, Lesotho, Namibia, Afrika Kusini, Zimbabwe, zote hizo sisi ni wazaliwa wa kwanza kwao. Hiyo ni nafasi ya heshima, ni nafasi ya nguvu, nafasi ya malimbuko. Ndio maana watu wakimwona mzaliwa wa kwanza ameharibikiwa wanashangaa, wanasikitika. Mtoto wake wa kwanza ameharibika, wanasikitika. Kwa hiyo ombea Mungu hiyo nafasi tusiipoteze. Jambo lingine la kuombea ni nini? Tunakwenda kuingia kwenye maombi baada ya muda mfupi. Ndio maana nataka uelewe, naona tufuatilia. Jambo lingine ni kitu gani? Hatima ya nini? Hatima ya taifa letu tumesema ni nini? Kupiga tarumbeta ya unyakuo, kupeleka habari za Yesu, kutangaza habari za Yesu ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoteze hiyo heshima ambayo Mungu ametupa, kwa sababu tumeweka bendera mlimani. Haleluya. Haleluya. Haleluya Bwana maombi. Haleluya intercessor. Kwa nini Mungu analiweka wakfu taifa? Kwa nini Mungu analiweka wakfu taifa? Tutaenda kuomba muda sio mrefu baada ya kumaliza hapa. Kipande kingine cha taifa nitakimalizia kesho. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 6. Na kesho tutakuwa na ushirika wa meza ya Bwana, sema amen. Na tutakuwa na ibada ya mafuta jioni. Kwa hiyo meza ya Bwana itakuwa asubuhi mida ya saa 4. Kama unatufuatilia pale ulipo, unaweza ukajiandaa pia kwa ajili ya imani yako kuiunganisha katika ushirika wa meza ya Bwana. Lakini pia unaweza ukajiandaa jioni kwa ajili ya kuwa na mafuta yako, anointing oil. Tutakapotoa ule utaratibu, wewe uliye mbali, tutakueleza namna ya kufanya. Kwa hiyo jiandae, wewe ambao unatufuatilia, kesho tutakuwa na meza ya Bwana, tutakuwa na anointing oil. Maana Mungu amesema ni wakati wa kututia mafuta. Amen. Kwa hiyo kuna mafuta yatashuka juu yetu. Yale mafuta ya anointing yatakuwa ni sehemu tu ya ishara au dalili au alama ya kile zaidi ambacho Mungu atafanya. Kwa hiyo weka imani yako kwenye kile ambacho Roho Mtakatifu atafanya. Amen. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 6 mpaka ule wa 7, mpaka ule wa 8. Kumbukumbu tutasoma mpaka wa 9 ili tuweze kuona kitu fulani. Twende mpaka ule wa 9 pale. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari ule wa 6 mpaka wa 9. Fungua Biblia yako. Hatuhitaji haraka sana. Mungu ametutenga tu hapo kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati. Muombaji, intercessor, fuatilia. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7. Nataka nimalizie hapo. Mstari ule wa 6 mpaka wa 9. Kumbukumbu la Torati. Nataka nimalizie hapo ili tuingie kwenye maombi kwa muda mchache. Tumekuwa na maombi. Tunaposema kambi ya maombi tunamaanisha, ndio maana tunaamka usiku wa saa 8 tunaomba. Amen. Kwa sababu hatujaja kulala, tumeacha vitanda kwa siku 4 kuomba kwa taifa. Kwa hiyo tunaamka usiku tunaomba. Kila wakati tunakuwa na masaa ya maombi. Hiyo kitu inatujenga pia kiroho na inatupa nguvu za Mungu. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu. Ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao na kuzishika amri zake hata vizazi elfu. Kwa nini Mungu alichagua taifa? Ni kwa sababu ya upendo. Moja, ni kwa sababu ya upendo alionao juu ya hilo taifa. Hakuchagui kwa sababu wewe Tanzania ni mweusi, weusi wako unang'aa. Hakuchagui kwa sababu wewe unajua kuongea Kiswahili. Hapana, ni upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa Mungu. Namba mbili, kwa nini Mungu alichagua taifa? Zaburi 104, Zaburi 100, Zaburi ya 100. Nitaendelea kesho sababu zingine za kuchagua kwa nini Mungu achague taifa. Zaburi ya 100, Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza na ule mstari wa tatu, wa pili na wa tatu. Mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Hasemi mimi, anasema sisi, maana yake taifa, tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Kwa nini Mungu achague taifa? Namba mbili, ili liwe mali yake mwenyewe. Kwa hiyo taifa la Tanzania sio mali ya CCM, sio mali ya Chadema, ni mali ya Mungu. Sio mali ya chama cha siasa, ni mali ya Mungu. Namba tatu, kwa nini Mungu alichagua taifa? Ili tuwe kondoo wa malisho yake. Yaani ili yeye atuchunge. Mungu anataka kulichunga taifa, kuliongoza taifa alilolichagua. Anataka kulilisha. Kulisha nini? Kulisha yale mema. Kulisha nini? Kulisha ile haki. Kulisha nini? Kulisha ile amani. Kulisha nini? Kulisha ile furaha. Kulisha nini? Kulisha ile hukumu, ile sheria na maagizo, ili sisi kondoo tule, tushibe furaha, tushibe amani. Maana amesema ufalme wa Mungu haupo kwenye kula na kunywa, bali katika furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema tu watu wake ndiye aliyetufanya. Kwa hiyo yeye ndo ametuumba. Lazima tujue Tanzania tumeumbwa na Mungu. Lazima tujue sisi ni watu wake. Sisi sio mali yetu wenyewe. Hatujitawali wenyewe, tunatawaliwa na yeye aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kusudi la kuchagua. Kwa nini Mungu amechagua taifa? Petro wa kwanza. Hayo yote ni maombi ninayokupa. Sura ile ya pili mstari wa 3. Kwa hiyo kuna maombi hapo ni mengi. Naposema tuombe, waombaji waanze ombi la kwanza na kuendelea. Petro wa kwanza sura ile ya pili. Tuna upepo mzuri hapa. Petro wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 9. Petro wa kwanza 2:9 anasema hivi: bali ninyi ni Uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mnamilikiwa na Mungu. Ndio yeye anasema kwenye Zaburi 100 hapo mstari wa 3 na 4, watu wa milki ya Mungu mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu. Hii nitakuelezea kesho. Hii nitakuelezea kesho. Kwa taifa takatifu, uzao wa kifalme na kikuhani. Nitakuelezea kesho. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, tuanze kuomba. Waombaji, shika maiki. Na jioni saa 10, nafikiri ratiba inasema ni saa 9 mpaka tutakuwa na uinjilisti. Ni saa ngapi? Hebu moja angalia ratiba hapo. Mpaka saa 10:30. Tutakuwa na lisali moja la uinjilisti mitaani. Kwa hiyo tutatoka hapa, tutapanga timu, tutaingia hizi nyumba za jirani zinazotuzunguka, tutakwenda kuambia habari njema za Yesu kwa lisali moja. Amen. Ni sehemu ya uponyaji wa taifa. Wale wasiomjua Yesu wakimjua Yesu, ndani yao kunakuwa na mioyo ya kusamehe na kuachilia na amani na kumtafuta Mungu. Kwa hiyo uharibifu hauwezi kutokea. Kwa hiyo kwenye hii kambi ni kambi ya kitofauti. Tumekuwa na siku za mafundisho ya neno la Mungu, tumekuwa na vipindi vya uchumi na fedha, tumekuwa na vipindi vya familia, vipindi vya kujifunza mikakati ya maombi na uongozi, tumekuwa na vipindi vya maombi pia, tumekuwa na vipindi vya kwenda kupeleka habari njema, tumekuwa na vipindi vichache vya kupumzika mpaka viongozi wangu wananiambia ratiba ni tight sana, inakuwaje hii? Nikamwambia, anasema Paulo kwamba lazima utaabishe mwili wako, lazima uusulubishe mwili wako, ili siku ile Yesu akirudi akute wewe ni dhabihu iliyo takatifu. Amen. Jifunze kutaabisha mwili, usijihurumie. Moja ya njia za kushinda ni kutojihurumia. Ndio sababu unaona wewe ukienda kulala unasikia mimi naendelea kuomba hapo mpaka alfajiri. Jitaabishe mwili wako. Taabisha mwili wako. Soma kwa miguu yako. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Tanzania ni mali yako Bwana. Umeichagua kwa upendo wako. Umeichagua kwa kusudi lako. Baba wa rehema, ninakushukuru Bwana kunipa nchi ya Tanzania kuwa juu ya uso wa nchi hii, kutupa taifa la Tanzania kuwa juu ya uso wa nchi hii. Ninakushukuru e Bwana. Wakati huu tunakwenda mbele zako, neno lako linasema katika Zaburi ile ya 19, unitakase na mambo ya siri. Bwana, ututakase na mambo yote ya siri yaliyofanyika kwa siri kwenye taifa la Tanzania wakati wa kutafuta uhuru. Ututakase Bwana na hayo mambo ya siri, na sadaka za siri, na manuizo ya siri, na maneno ya siri yaliyotolewa, yaliyofanyika juu ya madhabahu za sirini. Mungu tutakase, Baba ututakase na kila manuizo na kila sadaka ya siri iliyotolewa na wazee wetu kama namna ya kutafuta uhuru wa taifa la Tanzania inayotutesa leo. Umesema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tunaombea ile asili ya taifa la Tanzania ikatakasike kwa damu ya mwana kondoo, ikatakasike kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Wakati wa kuzaliwa taifa la Tanzania kuna maagano yaliingiwa, kuna maagano yaliingiwa na wazee wetu. Baba tutakase, Baba itakase Tanzania, itakase Tanzania, itakase Bwana, itakase Mungu wa rehema, itakase Bwana kwa damu ya mwana kondoo, itakase Mungu wetu, takasa, takasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Katika jina la Yesu Bwana mwenye nguvu. Baba, itakase nchi ya Tanzania. Baba, itakase nchi ya Tanzania e Bwana. Kuna maagano tuliingia. Baba, tunasihi damu yako e Yesu ukaturehemu nchi yetu ya Tanzania. Baba, tutakase e Bwana, tutakase nchi yetu e Bwana, tutakase nchi ya Tanzania, tutakase e Bwana, tutakase e Mungu mwenye nguvu, tutakase.
Omba mbele za Bwana, Omba utakaso wa mambo yote,
Takase Bwana mwenye uwezo, takase Mungu wetu, takase Bwana mwenye nguvu, takase Bwana mwenye mamlaka, tutakase Bwana, tutakase Mungu, tutakase Bwana mwenye uweza, tunasihi mfalme wa amani, rehema zako Bwana zikapite juu yetu Baba, ukatutakase Baba, ukatutakase, ukatusamehe Bwana kila dhambi tuliyoitenda Baba, tutakase Bwana, rehema zako zikapite juu yetu Bwana, ukatupe upya Bwana, ukatusamehe Mfalme, ukatusamehe Bwana, ukatusamehe Mfalme,
mambo yote ya siri yaliyofanyika, mambo yote ya siri yaliyofanyika. Yes, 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 yes.
Haleluya. Tunakwenda ombi letu la pili linahusu nyakati. Nyakati. Kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 3. Nimesoma hapo kwenye Matendo 17:26 kwamba Mungu alitoa katika mmoja taifa katika mtu mmoja, akiisha kuwawekea nyakati zilizoamriwa, waweka juu ya uso wa nchi, kuwapa makazi ya mipaka yao. Tunakwenda kuomba kwa habari ya nyakati. Mhubiri sura ile ya 3 anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya jua, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kwa kumekuwa na wakati wa amani Tanzania, lakini kumekuwa na wakati wa kung'oa amani. Hayo ni mambo ambayo yamenenwa kwenye maandiko kwamba kuna wakati na kusudi kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati na kusudi kwa kila. Hebu tumwambie Mungu, wakati huu ambao ni wa kung'oa, wakati huu ambao umetupa wa kuomboleza, na nyakati hizi ambazo Bwana zimeamriwa juu yetu ambazo ni ngumu, tupe neema ya kustahimili na kushinda kama taifa na tupite salama. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, neno lako limesema zipo nyakati zilizoamriwa katika taifa na zipo nyakati zilizoamriwa juu ya taifa. Kuna nyakati za kulia, nyakati za kuomboleza, nyakati za kufurahi, nyakati za kucheza, nyakati za kupanda, nyakati za kung'oa. Na Bwana, Tanzania imepitia nyakati ya mtikisiko, nyakati za magumu, nyakati za hofu, nyakati za mashaka, nyakati za maombolezo. Baba, tupe neema ya kustahimili katika nyakati hizi zilizoamriwa juu ya taifa letu. Tupe kushinda, tupe kutoka salama katika jina la Yesu. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, Bwana mwenye uwezo, mfalme wa amani, Baba, tupe nguvu katika nyakati hizi za maombolezo zilizoamriwa, e Bwana, tulizopo, e mfalme wa amani, tupe kuvuka, e Bwana, tukiwa salama, e mfalme wa amani. Mungu mwenye uweza, wewe umesema Bwana, kuna kila aina nyingi za nyakati, e Bwana, kuna aina nyingi za nyakati Bwana, kuna aina nyingi za nyakati Jehova, kuna aina nyingi za nyakati.
Ombea nyakati, ombea nyakati, ombea nyakati, ombea nyakati zilizopo.
Bwana mwenye uweza, tupe Bwana kutembea katika nyakati hizi za maombolezo, Katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Tunakwenda ombi la tatu. Kwenye hiyo Matendo anasema akatuwekea na makazi ya mipaka. Tunakwenda kumwambia Bwana, Tanzania ni familia moja, sisi ni ndugu ndani ya taifa moja. Wewe ndio uliyetuzaa, ndio uliyetuumba, ndio uliyetufanya tu kondoo wa malisho yako, tu watu wako. Mungu atupe kuwa na umoja kama alivyosema kwenye Zaburi 133, ni vyema na kupendeza ndugu wakikaa kwa umoja na kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ailinde mipaka yetu. Kwa tuna vipengele viwili pale. Mungu ailinde mipaka yetu pia. Maana anasema kwenye ile Matendo 17:26 alituwekea na makazi na mipaka. Mungu atupe neema ya ulinzi. Jeshi haliwezi kulinda mipaka peke yake. Malaika ni wa muhimu kulinda mipaka. Sema amen. Amesema Bwana, Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Kwa hiyo wanaweza wakakesha bure na adui akapenya ndani ya mipaka ya taifa la Tanzania. Japokuwa jeshi limekaa pale, adui anaweza kupenya, lakini Bwana akiulinda mji, huo mji uko salama. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Umesema, umetuwekea makazi, umetuwekea familia, umetuwekea jamaa, umetuwekea jamii ndani ya taifa letu, umetuwekea lugha ya Kiswahili ili tupatane, ili tuelewane. Bwana, umetuwekea na makazi, tunakusihi sasa ukatupe upendo ndani yetu Bwana, upeleke ule moyo wa msamaha uingie ndani yetu, ule moyo wa kuachilia uingie ndani yetu, ule moyo wa umoja uingie ndani yetu, ukayalinde mipaka ya nchi yetu, mipaka ya taifa letu. Bwana, tunakusihi ukatulinde Bwana. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo hai.
Shika ile ombi, omba.
Bwana mwenye uweza, mfalme wa amani, Bwana mwenye uweza, Bwana mwenye nguvu, tunakusihi Bwana mwenye uweza, tunakusihi wewe jemedari, Baba ukailinde mipaka yetu Bwana, ukailinde mfalme wa amani, wewe tusaidie Bwana, wewe mwenye amani, Roho Mtakatifu moja Bwana, tuunganishe kwa umoja Bwana, Baba tulinde kwa kusamehe na kuachilia, ule moyo ndani ya nchi yetu Tanzania, moyo wa kusamehe na kuachilia, ndani ya taifa letu, Roho Mtakatifu, tupe moyo wa kusamehe na kuachilia ndani ya taifa letu,
Umesema usipolinda mji waulindao wakesha bure. Bwana tunakusihi, tuma wale malaika waweke ulinzi kwenye mipaka ya nchi yetu, kule kusini Mtwara, kule kaskazini upande wa Kenya, kule magharibi upande wa Burundi na Rwanda, kule upande wa Kongo aweke ulinzi wa mipaka yetu, kule kaskazini magharibi upande wa Uganda aweke ulinzi wa mipaka yetu. Mwambie Bwana aweke ulinzi kule kusini Nyasa, aweke ulinzi wa mipaka yetu, katika mipaka yetu Bwana, kwa ile damu ya Yesu na kwa wale malaika. Omba mbele za Bwana, omba ulinzi.
Katika jina la Yesu aliye hai. Baba, katika mipaka ya Tanzania Bwana, kwa ajili ya ulinzi wako Bwana mwenye uweza, katika mipaka yetu Mfalme wa amani, kwa ajili ya ulinzi wako Yesu, katika mipaka yetu ya Tanzania Bwana, kwa ajili ya ulinzi wako Bwana, katika mipaka ya Tanzania Bwana, kwa ajili ya ulinzi wako Bwana, katika mipaka ya Tanzania Bwana, kwa ajili ya ulinzi wako Bwana mwenye uweza, katika mipaka ya Tanzania, kwa ajili ya ulinzi wako Jehova katika mipaka ya Tanzania, achilia ulinzi, katika mipaka ya Tanzania, achilia ulinzi, katika mipaka ya Tanzania, achilia ulinzi, katika jina la Yesu.
Haleluya. Sasa pale kuna maombi nilikupa moja, nikasema ni kusudi la Tanzania, ukombozi na makimbilio. Nikasema nafasi ya Tanzania mzaliwa wa kwanza. Nikasema hatima ya Tanzania kutangaza unyakuo, tarumbeta ya unyakuo au habari za Yesu au uamsho. Yaani tarumbeta kinabii ni uamsho au kuitwa wito. Amen. Lakini tuna wito wa uamsho pia. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba. Sema Baba, katika jina la Yesu. Hebu omba mwombaji. Baba, katika jina la Yesu, tupe ile neema yako ya kutunza kusudi la kuwapo kwa Tanzania, lile kusudi la makimbilio kwa ajili ya mataifa mengine, lile kusudi la ukombozi kwa mataifa mengine. Baba, katika jina la Yesu, tupe hiyo neema, hiyo neema ikadumu, hilo kusudi likadumu, tusipoteze lile kusudi la Tanzania ambalo ni makimbilio ya wengi, ambalo ni ukombozi wa wengi, ambalo ni makimbilio ya mataifa mengi, ambalo ni ukombozi wa mataifa mengi. Ee Bwana, hiyo neema uliotupa ya hilo kusudi ndani ya Tanzania ikadumu, ikadumu. Omba, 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 omba mbele za Bwana.
Katika jina la Yesu Bwana mwenye uweza, Baba, hiyo neema uliyotupa kuwa nchi ya makimbilio, Baba, hiyo neema ikadumu katika nchi ya Tanzania Bwana.
Shate.
Hiyo neema uliyotupa Bwana kuwa nchi ya makimbilio katika nchi zingine Bwana, hiyo neema ikadumu ya Bwana, hiyo neema ikadumu, hiyo neema ikadumu sasa katika nchi ya Tanzania Bwana. Baba, hiyo neema ikadumu, hiyo neema ikadumu ya Bwana. Omba, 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 timu ya maombi, hakikisha unaomba, hakikisha unaomba, hakikisha unaomba, toa sauti yako omba, toa sauti yako omba, toa sauti yako omba, toa sauti yako Mwombaji, toa sauti yako, timu ya maombi, toa sauti yako, naomba, toa sauti yako, omba, toa sauti yako, omba. Acha kuomba umechoka, omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri mbele za Bwana, omba kwa ujasiri mbele za Bwana. Omba, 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 omba kwenye nchi ya Tanzania. Pray, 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 pray. Baba, tunakusihi, achilie Bwana, achilie Mfalme, achilie Bwana, achilie hiyo neema, achilie hiyo neema katika nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Sema Baba, katika jina la Yesu, nafasi ya Tanzania, nafasi ya Tanzania ni uzaliwa wa kwanza, ni heshima, ni malimbuko. Nafasi ya Tanzania ni heshima, ni malimbuko. Nafasi ya Tanzania ni uzaliwa wa kwanza katika Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Afrika. Ee Bwana, tunakusihi hiyo nafasi yetu ya uzaliwa wa kwanza, asiwepo anayechukua, asiwepo anayechukua, isipotee. Ee Bwana, tunakusihi ile heshima uliyoipa Tanzania kuwa mzaliwa wa kwanza, hiyo heshima ikadumu, ikadumu. Omba mbele za Bwana, ombea ile nafasi, ombea nafasi, ombea nafasi
Katika jina la Yesu Kristo hai, tupe nafasi yetu ya kwanza kwa mzaliwa wa kwanza katika Afrika. Baba, hiyo nafasi kadumu katika nchi yetu ya Bwana, tuwe mzaliwa wa kwanza. Baba, hiyo nafasi ikadumu Jehova katika nchi yetu ya Tanzania. Hiyo nafasi kuwa mzaliwa wa kwanza katika Afrika ya Bwana ikadumu hiyo nafasi. Baba wa mbingu na nchi, tunakusihi Bwana, tunakusihi jemedari, tunakusihi mweza wa yote, tunakusihi mfalme, tunakusihi Alfa na Omega, tunakusihi mkombozi, tunakusihi Bwana Baba wa rehema, tunakusihi Jehova, tunakusihi mshauri wa ajabu, tunakusihi Bwana, nafasi ya Tanzania, nafasi ya Tanzania, nafasi ya Tanzania, nafasi ya Tanzania ya kuwa mzaliwa wa kwanza Baba ikadumu, Baba ikadumu, Yesu ikadumu, Yesu ikadumu, Baba ikadumu, ikadumu ya Bwana, ikadumu ya Bwana. Tupe hiyo neema ya kuweza kuidumisha, tupe hiyo neema ya kuidumisha Tanzania kuwa nafasi ya kwanza, kuwa nafasi ya kwanza katika uzaliwa. Yesu tunakusihi, tunakusihi Bwana, hiyo neema iachiliwe, hiyo neema iachiliwe, hiyo neema iachiliwe, hiyo neema iachiliwe juu ya Tanzania, juu ya ardhi ya Tanzania, juu ya mipaka ya Tanzania. Hiyo neema iachiliwe, hiyo neema iachiliwe, Baba iachiliwe, jemedari iachiliwe, Jehova iachiliwe, Mkombozi iachiliwe. Bwana tunakusihi, tunakusihi Bwana, usipoteze hiyo nafasi katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuomba ombi la hatima la muhimu sana. Kama una kesho, kama una ubaadaye, maana yake ni kwamba unajua, sikiliza, unaweza kuuliza hatima ni nini? Hatima ni kile kinachokuja baada ya wewe kuwa umefanya kitu fulani. Amen. Wakati mwingine kinakuja kuendeleza kile ambacho wewe ulikianzisha. Ndio sababu mzazi Ibrahim alikuwa na uchungu kwenye moyo wake. Utajiri wote aliokuwa nao hana mtoto. Anamwambia Mungu, huyu Elimeleki ndio atarithi mali zangu zote hizi. Kwa hiyo usipokuwa na hatima, chochote unachofanya ni bure. Ndio maana Sulemani anasema kwenye Mhubiri, haya niliyoyafanya najuaje kama yatarithiwa na mpumbavu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunakwenda kuomba kwamba ile hatima ya Tanzania ni pamoja na kupata viongozi wazuri watakaoendelea kuiongoza nchi katika hatima Mungu aliyokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuonyeshe andiko moja hapa alafu tuende tukaombe ili uweze kujua. Waamuzi sura ile ya pili mstari wa 10. Waamuzi sura ile ya pili mstari wa 10. Wale wenye ufahamu na hekima wanaandika. Wale ambao wanawaza makande. Waamuzi sura ya pili mstari wa 10. Ni muhimu kila ombi linalotamkwa hapo uliandike. Kwa sababu sio kama na umeishia kuomba hapa. Endelea kuomba ukiwa nyumbani, endelea kuomba mpaka kile tunachotamani kitokee Tanzania kitokee. Amesema nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatakaa kimya wale wamkumbushao Bwana, hawatanyamaza We are watchers, we are intercessors, we are watchers. Waamuzi 2 mstari wa 10 nasema tena, watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Wakiinuka watu au kizazi ambacho hakijui thamani ya kile Mungu alichotupa kama taifa, lazima taifa litapita kwenye uharibifu. Ndio sababu wanasema kiliinuka kizazi kisichomjua Bwana. Kisichomjua Bwana kwa namna gani? Kisichojua namna Mungu alivyowakomboa Waisraeli kutoka utumwa mgumu na nyumba ya Farao. Kwa hiyo wakapuuzia kile ambacho Mungu alifanya kwa mkono wake wenye uwezo. Tukamwambie Mungu, hatima ya Tanzania haiwezi kupotea. Hatima ya Tanzania ni hatima ya kutangaza habari za Yesu ulimwenguni mote. Hatima ya Tanzania ni wito wa uamsho, kupiga tarumbeta katika dunia yote wamjue Yesu. Hatima ya Tanzania ni kutolea unabii mataifa wamjue Yesu. Hebu omba ombi la mwisho, weka mzigo ndani ya moyo wako. Hebu omba, mwambie Bwana, hatima yetu haiwezi kupotea, hakuna cha kupoteza. Maana umesema kwenye Yeremia 29:11, unayajua mawazo unayotuwazia ni mawazo mema, ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, kutupa tumaini siku zetu za usoni. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, hatima ya Tanzania haiwezi kupotea. Hatima ya Tanzania ni kutangaza habari za Yesu. Hatima ya Tanzania ni kupiga tarumbeta ya kinabii juu ya mataifa. Hatima ya Tanzania ni amani. Hatima ya Tanzania ni utukufu. Hatima ya Tanzania ni heshima. Hatima ya Tanzania ni umoja. Hatima ya Tanzania ni upendo. Hatima ya Tanzania ni nguvu na uweza. Tunaomba kwa ajili ya hiyo hatima. Hebu omba kwa ajili ya hatima yetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, Bwana mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Baba tunaomba kwa ajili ya hatima ya Tanzania.
Iombe hiyo hatima.
Baba tunaomba kwa ajili ya hatima ya Tanzania. Baba tunaomba kwa ajili ya hatima ya Tanzania. Bwana, umesema Tanzania itakuwa ni nchi ya amani ya Bwana, na kutoa mahubiri kwa ajili ya mataifa mengine. Umesema Bwana, mawazo ya kuanzia ni mawazo ya amani. Bwana mwenye uweza, tunakusihi jemedari, hatima yetu nchi yetu ya Tanzania Bwana, Bwana ikadumu mfalme wa amani, ikadumu Jehova, ikawa ni hatima ya amani, ikadumu mfalme wa amani, ikawa ni hatima ya
Hatima yake Mungu wetu mwenye nguvu. Oh, ni hatima ya kupiga tarumbeta, tarumbeta ya kutangaza neno lako, tarumbeta ya kutangaza habari zako katika mataifa mengine.
Yes, yes, omba, omba.
Mungu wetu, kwa ajili ya kupiga tarumbeta, kutoa unabii mengine.
Omba. Ombea hatima ya nchi yetu. Ombea baadaye wa nchi yetu. Ombea kesho ya nchi yetu. Ikawe ni kesho njema. Ikawe ni kesho ya amani. Ikawe ni hatima ya amani. Ikawe ni hatima ya ustawi. Ikawe ni hatima ya umoja. Ombea kesho ya Tanzania. Damu ya Yesu ikailinde ile hatima ya Tanzania, ikawe na ulinzi katika mipaka yake. Ombea ile hatima ya Tanzania, tarumbeta ikapigwe kutokea Tanzania.
Bwana mwenye uweza,
Ombea hatima ya Tanzania.
Bwana mwenye Bwana, Bwana mwenye uweza, hatima yetu mfalme wa amani, kailinde Bwana Yesu, hatima yetu Bwana, kaidumisha mzuri mfalme wa amani.
Yepera kaboshe merede sataba.
Bwana mwenye uweza, iwe ni hatima nzuri. Umesema hatima yetu Bwana ni kupiga tarumbeta, kupeleka wokovu kwenye nchi zingine Bwana. Oh, mfalme wa amani, wewe ni msaada wetu. Nchi yetu ya Tanzania Bwana, ikalinde hatima yake, kailinde hatima yake kwa uwezo wa damu ya Yesu, kailinde hatima ya Tanzania, iwe ni hatima nzuri, kupeleka habari njema kwa mataifa mengine, kupiga tarumbeta kwa ajili ya wokovu. Yesu, wewe ni msemaji Bwana, neno lako mfalme wa amani, linda hatima ya Tanzania. Yesu nakusihi kwa msaada wa damu ya Yesu.
Tunabariki hatima ya nchi yetu ya Tanzania, Jehova.
Haleluya. Tunakwenda kufanya ombi moja la vita. Sema: Baba, katika jina la Lewa kwenye madhabahu za shetani wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi, ili kuitabisha Tanzania iwe ni kafara za wanyama, iwe ni kafara za wanadamu, damu yoyote iliyomwagika ili kutaabisha taifa hili kwa damu ya Yesu, hizo madhabahu tunaziangusha, tunazibomoa, tunaziangusha, tunaziangusha hizo madhabahu, tunaziangusha na kuzibomoa na kuzibomoa. Bomoa hizo madhabahu, angusha, piga makofi, bomoa.
Katika jina la Yesu.
Bomoa hizo madhabahu, angusha, piga makofi hapo,
Katika jina la Yesu, hiyo madhabahu iliyojengwa kwa ajili ya kutaabisha nchi ya Tanzania, madhabahu ya kichawi yatakayokuganga kila kafara iliyotolewa, madhabahu tunakuangusha kwa jina la Yesu, tunakuangusha madhabahu iliyojengwa katikati ya Tanzania kwa ajili ya kutaabisha nchi yetu ya Tanzania, madhabahu ya giza tunakuangusha, tunakubomoa, tunakubomoa.
piga makofi hapo, piga makofi hapo, piga makofi hapo, angusha, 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 angusha,
Huna mamlaka, huna mamlaka. Kila damu iliyomwagika juu ya Tanzania wakati wa kampeni, hiyo damu inasafishwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo kafara iliyotolewa inabomolewa, inabomolewa, inabomolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
bomoa, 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 angusha, angusha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaziangusha na kuziangamiza hizo madhabahu zao, tunazivunja hizo madhabahu, tunazibomoa kwa jina la Yesu.
Hayo madhabahu yanateketea, yanaangushwa, tunabomoa, tunabomoa, tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bomoka, haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu.
Teketea, bomoka, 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 tunabomoa kwa jina la Yesu.
Tunaendelea na maombi. Sikiliza, omba maombi ya vita. Sema: Baba, katika jina la Yesu, maneno yoyote ya makuhani wa shetani waliotamka juu ya taifa letu, waganga wa kienyeji, makuhani wa shetani waliotamka maneno ya manuizo juu ya Tanzania kwamba haitakuwa salama, kwamba itaharibikiwa, hayo maneno tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa maneno, futa maneno,
Katika jina la Yesu, kila maneno ya manuizo yaliyotamkwa juu ya Tanzania, maneno ya kiganga yaliyotamkwa juu ya Tanzania, makuhani ya kishetani, maneno yao waliotamka juu ya Tanzania hayafutwa kwa Yesu, tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu kila aina ya maneno kwa damu ya Yesu.
futa kwenye anga, futa kwenye anga.
Haya maneno tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila manuizo walionuia juu ya Tanzania tunafuta kwa damu ya Yesu, na kila aina ya maneno tunayafuta kwa damu ya Yesu. Katika anga tunayafuta, kwenye ardhi tunayafuta kwa damu ya Yesu. Haya maneno yanafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, kila aina ya maneno ya kichawi, ya kiganga katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, umenipaka mafuta kutamka juu ya Tanzania, na mimi natamka juu ya Tanzania, madhabahu yoyote wanaofukiza uvumba kwenye taifa langu inavunjika sasa. Ewe madhabahu, vunjika, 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 na sadaka yako imwagike, ipasuke, iharibike, ipasuke, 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 ipasuke kwa jina la Yesu.
Chika, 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 chika.
Sema, kuhani yeyote wa kipepo anayejaribu kunyoosha mkono ili kuwakamata watumishi wa Mungu wasiweze kuomba, wasiweze kufunga, huyo kuhani, huo mkono wake sawasawa na Wafalme wa Kwanza 13, huo mkono unakatika.
Unakatika, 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 unakatika kwa jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi ya dhabihu.
Yesu.
Piga Bwana Yesu makofi ya dhabihu.
Yesu.
Tuimbe wimbo wa sifa. Hebu msifu Bwana kwa wimbo, msifu Bwana. Sifu Bwana. Jiandae kupiga kelele kwa Bwana za shangwe. Hebu piga kelele za shangwe kwa Bwana. Msifu Bwana, msifu Bwana, msifu Bwana. Msifu Bwana, msifu Bwana, msifu Bwana. Msifu Bwana, msifu Bwana, msifu Bwana. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi namtumikia.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunakuza.
Imba, usubiri kinanda.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Shangilia Bwana Yesu.
Karibu uketi. Hallelujah. Jesus, we love you. Thank you, Holy Spirit. Father, we praise your name. We give you glory and praise. Majesty belongs to you. Honor belongs to you. Glory belongs to you. We are here for you, Holy Spirit. We are here for you, our Heavenly Father. We are here for you. We are here for you. We are here for you, Holy Spirit. You are the one who can heal our nation. You are the one who can restore our status. You are the one who can restore our honor as a nation. We give you praise and glory. Thank you, Holy Spirit, for this wonderful divine moment. Thank you, Holy Spirit, for divine intervention and divine encounter in this place. Thank you for your mighty presence. We give you praise. Let us keep that presence, Holy Spirit. Help us to keep that presence, to maintain that presence, to keep that presence in our hearts. We give you praise and glory in Jesus' mighty name. Amen. Basi ndugu yangu, najua kuna wengine mko mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii, katika ukurasa wa Facebook. Mungu akubariki sana. Umeonyesha kwamba unaipenda nchi yetu ya Tanzania na unaiwazia mema. Endelea kutufuatilia saa 11 kamili jioni, wakati Apostle Edward Limato atakapokuwa anasimama, tutakuwa live wakati huu wa saa 11 jioni. Kwa hiyo saa 11 kasoro wewe uwe tayari katika ukurasa huu wa Facebook ili uweze kusikia ule ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yake kwa ajili yetu na kwa ajili ya nchi yetu pia. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Tukutane huo muda wa saa 11 kasoro jioni. Amen.